Ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo una kichwa kinachosema hujibiwi kwa vile hujui chanzo halisi cha shida zako. Mara nyingi katika maisha yetu tumekuwa tukipeleka mahitaji yetu sehemu mbalimbali, lakini mara nyingi hatuchukui muda wa kutosha kutambua kwamba chanzo halisi cha tatizo ni nini. Ndio maana unapoenda hospitalini utaona kwamba ukishamueleza daktari anafanya diagnosis na prognosis, yani anajitahidi kutambua tatizo lako ni nini na mwelekeo wake ni upi na tiba halisi inayoweza ikasaidia kulitatua tatizo lako ni ipi. Hivi ndivyo tulipaswa pia katika maisha yetu ya kila siku kutumia muda wa kutosha kutambua chanzo halisi cha tatizo ili tusishughulikie tatizo juu juu na kujikuta linajirudia mara kwa mara bila sababu. Sababu ya kwanza, unamchagulia Mungu njia ya kukujibu. Kuna watu ambao ingawa wanamtafuta Mungu kwa bidii, wana majibu yao tayari. Kuna majibu ambao wameshaandaa tayari na wanalazimisha, wanaomba ni kweli, lakini tayari walishapanga kwamba lazima yawe haya. Na hili linamsababisha wakati mwingine Mungu ashindwe kufanya kazi na wewe, kwa sababu kuna watu waliwahi kung'ang'aniza sana mpaka Mungu akawapa kwa hasira, akawapa mfalme kwa hasira. Kwa hiyo uking'ang'aniza sana unaweza kusababisha hata kupewa kitu ambacho hakitakusaidia sana. Tukisoma Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 6 na wa 7 anasema, ikawa walipokuja alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Mtumishi wa Mungu alipotumwa na Mungu kwamba aende kwenye nyumba ya Yese na pale atakwenda kumpata mfalme, kwa sababu ya ubinadamu, alipofika pale, alipomuona mtu mmoja mwenye personality nzuri sana, akafikiri huyu ndiye moja kwa moja atakuwa ndiye huyu. Na kilichomsaidia ni kwa sababu alikuwa ni mtu anaendelea kuzungumza na Mungu hata akiwa mahali pale. Angekuwa ndio wale watu ambao amemsikia Mungu mara moja tu, haendelei kumsikia, angefanya makosa makubwa sana ingawa ametumwa na Mungu. Kwa hiyo alipoendelea kutulia na kuona kwamba Mungu amemkataa, akamwambia mimi natazama moyo, sitazami katika sura ya nje kwamba wewe unamuona kwamba haiba aliyo nayo moja kwa moja anafaa kuwa mfalme. Na ndipo alipopita wote waliokuwepo na akauliza, hivi hakuna mwingine? Ndipo akaambiwa kuna mwingine ambaye hatukumuona ni muhimu kuwepo kwenye kikao hiki, yeye anachunga. Na alipoitwa yule kijana Daudi, ndipo alipoambiwa huyu ndiye, maana mimi nimeuona moyo wake kwamba unafaa kwa yale ambayo nimeyakusudia. Hii inatufundisha kwamba wakati mwingine Mungu anapotutuma kwenye kazi yake, tunachanganya na ubinadamu wetu. Tuna majibu yetu ambayo tayari tumeyaandaa na tunajikuta kwamba ingawa Mungu alitutuma, tunakuja kufanya mambo ambayo yako tofauti kabisa. Tunahitaji Mungu aweze kutusaidia. Lakini pia jambo la pili ni kwamba wakati mwingine hufanyi uchambuzi wa kina. Katika maisha yetu tunahitaji kufanya uchambuzi wa kina wa kutambua kwamba chanzo halisi ni nini. Mara nyingi unaweza ukatambua kwa kufunua Roho Mtakatifu, ukamuomba Mungu akafunua, lakini kuna wakati unaweza ukafanya tu utafiti na ukagundua kabisa kwamba chanzo halisi cha tatizo ni nini. Na hii tunaweza tukaiangalia katika maandiko hapa, tutaweza kutumia mfano kama ule wa mti wa matatizo. Mti wa matatizo ni mti ambao ni mfumo ambao unatumika katika kazi mbalimbali hata za jamii kutambua chanzo halisi cha tatizo. Kwamba kwenye majani unaweza kuona majani yamenyauka, lakini yale majani, tatizo haliko kwenye majani, inaweza likawa liko kwenye shina. Lakini vile vile unaweza ukaona kuna tatizo kubwa kwenye shina, lakini kumbe hasa kwenye mizizi ndipo ambako kuna tatizo na mizizi haionekani, iko chini ya ardhi. Kwa hiyo mara nyingi tunatibu majani, mara nyingi tunatibu dalili za magonjwa badala ya ugonjwa wenyewe. Na hili ni jambo la muhimu sana kwetu kuliangalia. Tunapohitaji Mungu aweze kutusaidia kumaliza matatizo yetu, lazima tutumie muda wa kutosha kujihoji na kuuliza maswali, kuhakikisha kwamba hatushughulikii matatizo ya juu juu ambayo ni matokeo tu, na kuacha kile kiini cha tatizo ambacho kiko kwenye mizizi. Nitakupa mifano miwili. Mfano wa kwanza ni mfano wa Yona katika Biblia, ambaye kwa Waislamu wanamuita Yunus. Katika mfano huu wa Yona tunaweza tukaupata katika sura ya kwanza hadi ya 4. Sitaisoma kwa sababu unaweza tukapata muda, ni habari ambayo pia tunaifahamu wengi. Katika habari hii utaweza kuona kwamba huyu ndugu Yona aliweza kutumwa na Mungu kutoka mahali alipokuwepo. Angeweza tu kwenda umbali wa maili 500 hivi upande wa mashariki, lakini yeye akaamua aende safari ya maili takriban 2000 upande wa magharibi, Akikimbia kwamba asifanye kile ambacho wametumwa. Lakini kwa haraka haraka unaweza ukafikiri kwamba tatizo lake ni lile tu ambalo kwa haraka haraka tunalisoma pale, lakini mara nyingi tunahitaji kuchambua kwa kina kufahamu kwamba kwa nini mambo yamekuwa vile. Tukifuatilia sana utaona kwamba tatizo linaloonekana kwenye majani ni kwamba ungemhoji Yona anakuambia nakimbilia Tarshishi nijiepushe na uso wa Bwana. Watu wengi sana unaposoma habari hii unaweza ukaishia tu hapo ukaona kwamba huyu mtu alikuwa anakimbia kwa sababu anataka kujiepusha na uso wa Bwana, na hiyo hivyo ukamuonya tu kwamba hapana, wewe rudi. Lakini kunahitajika kuhakikisha kwamba unaelewa nini kilikuwa kinaendelea. Kama ungemuuliza zaidi Yona, kwa nini unajiepusha na uso wa Bwana? Angekuambia kwamba Mungu ameniagiza niende Ninawi kuwaambia wataangamia kwa sababu ya maovu yao. Hii ndio sababu nimeona nikimbilie Tarshishi nisiende huko. Lakini ukiendelea kuuliza kwa nini, maana ukitaka kutatua tatizo, endelea kujiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini mpaka kwa nini hizo ziishe, ndipo utafika mahali utagundua kwamba tatizo halisi ni lipi. Sasa unapomuuliza hivi anakuambia Bwana ameniagiza niende Ninawi na mimi sitaki kwenda huko. Ameniambia kwamba wataangamia kwa sababu ya maovu yao. Kwa nini unakimbia? Anakuambia hata nikiwaambia kwamba wataangamia, Mungu atawasamehe. Ukifuatilia kusoma Yona 4 mstari wa kwanza na wa pili utaona akieleza vizuri sana kwamba alichukizwa kuona kwamba Mungu pia ameghairi akawasamehe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba alijua Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye kusamehe. Kwa hiyo kama ataenda atapoteza muda wake bure, kwa sababu bado Mungu anaweza akawasamehe wale watu. Wakati yeye anataka kwamba kama ametumwa kwamba atangaze kuangamia kwao, aone wakiangamia. Hicho ndicho ambacho kilimsababisha aone hakuna sababu yeyote. Ndio maana alipoona Mungu hakufanya hivyo baada ya wale watu kutubu na kuomba rehema kwa Mungu na kusamehewa, akasema nilijua wewe ni Mungu mwenye neema, hivyo ningepoteza muda wangu tu kwenda kule alafu wewe hutawaangamiza. Lakini kwa nini hataki hawa watu wasamehewe? Ukijaribu kuuliza zaidi, kwa nini asipende watu hawa wasamehewe? Utaona kwamba Waashuru ambako Ninawi ulikuwa ni mji wao, walikuwa ni maadui wakubwa wa Israeli. Walikuwa ni maadui wakubwa na walioonekana ni wakatili sana, na wamewatesa watu hawa. Hawakustahili. Aliona kabisa hawastahili msamaha wa Mungu, hawastahili upendo wa Mungu hawa watu. Hawa Waashuru hawastahili upendo wa Mungu. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kuhubiri ujumbe mzuri wa kusamehewa kwa watu hawa. Kwa hapo tunapata picha halisi kwamba kumbe basi tatizo halisi lilikuwa ni chuki dhidi ya watu wa Ninawi, chuki dhidi ya Waashuru. Kwa hili ni jambo la muhimu sana katika maisha yako pia kutambua kwamba unaweza ukadhani tatizo ni hilo ulilo nalo kwa haraka haraka, lakini ukweli ni kwamba tatizo lako inawezekana akawa sio hilo, na ndio maana umetafuta dawa nyingi za kulitibu, za kiroho, za kimwili, za kijamii, na umejikuta kwamba tatizo haliishi kwa sababu hutumii muda wa kutosha kufanya uchambuzi wa kina kuhusu maisha yako, kujihoji na kuona kwamba tatizo halisi ni lipi. Sasa nikupe mfano mwingine wa mtu tu ambaye nimejaribu kuweka hapa kwamba kwa mfano mtu ambaye anapata pesa lakini hana maendeleo. Tuna watu wengi ambao wana pesa lakini hawana maendeleo yote katika maisha yao. Na unaweza hata ukajiuliza, maana watu ambao wana hali ya chini kuliko wao wamefanya mambo makubwa sana. Na unaweza ukawalaumu kwa mambo mengi bila kuchambua kwa kina, na pengine hata wao wenyewe hawajui tatizo halisi ni lipi. Kwa mfano huyu mtu ukimuuliza utaona tatizo linaloonekana kwamba napata pesa lakini sina maendeleo. Kuna watu wengi sana wanajiuliza hilo, wanasema mimi napata pesa lakini sina maendeleo. Sasa jiulize maswali ya kwa nini. Kwa nini ya kwanza utaona kwamba ukimuuliza kwa nini, atakwambia pesa ninazopata hazitoshi kutimiza mahitaji yangu. Hiyo ni kwa nini ya kwanza ambayo ataijibu. Ukimuuliza nyingine kwa nini hazitoshi, atakwambia ninachangia maisha ya watu wengine kuliko ya kwangu mwenyewe. Kwamba ni mtu ambaye fedha zangu zinatumika zaidi kusaidia watu na kushughulikia changamoto za watu wengine kuliko mimi mwenyewe. Kwa nini unafanya hivyo? Ukimuuliza atakwambia najulikana, ni mimi ni mtu ambaye ni maarufu, nahitaji kwamba nijulikane, niwapendeze wanadamu. Nataka kujulikana na kuwapendeza wanadamu. Kwa hiyo ukifuatilia katika moyo wake mpaka kuhusika na maisha ya vitu anavyochangia na kusahau maisha yake mwenyewe, utaona kabisa kwamba ni mtu ambaye kuna hali fulani ya umaarufu. Wako watu ambao wako tayari wawanyweshe watu pombe, wawaonyeshe kwamba wana mali, waandae sherehe kubwa ili tu kwamba waonyeshe kwamba ni watu wenye uwezo. Kwa nini unafanya hivyo? Ukimuuliza kwa nini huyu mtu anaendelea kufanya hivyo, atakwambia kwamba mwezi wangu hapendi tuonekane tuna maisha ya kawaida au ya chini. Kwa hiyo nafanya hivi kwa sababu ya msukumo wa mke wangu, msukumo wa mume wangu, kwa sababu hapendi tuonekane kwamba ni watu ambao hatuko kwenye viwango. Tunahitaji tuendelee kuonekana kwamba ni watu wa viwango. Kwa nini? Kwa nini sasa huyo mwenzi wako anafanya hivyo? Utaona anakuambia tuliishi pamoja nikiwa na maisha ya juu, nilimzoeza maisha ya kiwango cha juu.
Kwa hiyo kwa vile nilimzoeza maisha ya kiwango cha juu tangu nilipomuoa au tangu tulipoishi pamoja, basi yameendelea kutamani kwamba viwango vyetu vibaki hapo hata kama maisha yetu yamebadilika au kipato kimeyumba kidogo. Kwa nini ulifanya hivyo wakati huo ulipomuoa na ukaanza kufanya vitu kama hivyo? Atakwambia niliiga maisha wanayoishi rafiki zangu, kwamba niliona kwamba watu wa kiwango changu, marika yangu au hata watu wa hadhi yangu ndicho wanachokifanya. Kwa hiyo nikaona hata na mimi nifanye hivyo ili kwamba nisionekane kwamba mimi niko duni. Kwa nini uliwaiga? Atakwambia nilitaka kukubalika kwa watu wa hadhi yangu, nilitaka nikubalike, nilitaka wanione kwamba na mimi nipo, na mimi ni mmoja wao. Kwa hiyo kwa kutaka kwangu kwa kukubalika, mtu anakuweza kuwa tayari hata kuchukua mikopo mbalimbali ili tu aweze kukubalika na yeye kuonekana kwamba ana kiwango sawa na yule ambaye ana kipato cha juu. Kwa nini unatafuta kukubalika? Ukimfuatilia sana na kuambia nilibaguliwa sana wakati nalelewa. Kwa hiyo wakati nilipokuwa nalelewa, kwa kule kubaguliwa, ni mtu ambaye nahitaji la kukubalika, nahitaji la kutafuta namna yoyote nikubalike kwa watu, hata kwa kutumia nguvu ya ziada inayozidi uwezo wangu. Kwa nini ulibaguliwa? Anakuambia baba alinibagua kwa vile mimi ni mtoto wa nje. Alimkuta mama tayari ameshanizaa. Kwa hiyo kwa kitendo hicho ikawa kwamba amenibagua mimi zaidi, anapenda zaidi wale watoto ambao amewazaa yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa maneno haya sasa unapata picha kwamba huyu mtu ambaye alikuwa analalamika kwamba anapata kipato cha kifedha vizuri lakini hana maendeleo, tatizo lake kumbe ni kushindwa kujikubali. Huyu mtu amepoteza utambulisho wake. Ukimfuatilia kwa kina, kama unataka kumsaidia, wala sio mtu wa kumpa mtaji wa kumuongezea fedha, ni mtu ambaye ana shida ndani ya moyo wake, anataka kukubalika, anataka kuonekana kwa viwango fulani. Kwa hata ungempa nini, ataendelea kuteseka na hali hiyo kwa sababu amepoteza identity yake. Na kuna ujumbe mmoja wapo ukifuatilia mtandaoni ambao nimeweza kufundisha kuhusu namna ya kuweza kutambua kama umepoteza utambulisho wako. Lakini kitu cha muhimu sana katika maisha yako kukielewa. Unaweza ukajaribu kumpa mtu fedha, ukajaribu kumpa mtu mtaji, ukajaribu kumsaidia kwa njia mbalimbali, lakini kimsingi unachoshughulika nacho ni majani au pengine unashughulika na shina, lakini hujagundua kwamba mzizi wa tatizo lake ni nini. Ndio maana watu wengi wamejaribu kufanya mambo mengi hata katika nyumba zao, akidhani kwamba akifanyia mke wake kila anachotaka basi atatulia, au nafikiri mume wake akimfanyia mambo fulani hayo bila shaka atatulia, na anashangaa hatulii kwa sababu hajagundua chanzo halisi cha tatizo lake. Kwa hiyo ni wajibu wetu kupitia neno la Mungu kumwomba Mungu atusaidie na kutumia akili zetu tu za kufanya utafiti. Tusifanye tafiti tu za mambo mengine kule ya miradi mbalimbali. Tufanye utafiti pia katika maisha yetu kwamba shida iko wapi, vita vyatoka wapi, na mapigano yaliyoko kati yetu yatoka wapi. Na ndio maana unaposoma hata katika maandiko unaona neno la Mungu likizungumza mambo haya katika Yakobo 4:1. Anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja kutambua kwamba chanzo halisi cha matatizo yake ni kipi, na hii itakusaidia uweze kuona kwamba tatizo lako unaenda kwa nani. Wakati mwingine mtu ana matatizo ya ndoa yake, anaenda kumuuliza mtu ambaye kabisa akimwangalia katika maisha yake, ndoa yake mwenyewe imevurugika, hana uhusiano mzuri na mwenzi wake wa maisha, lakini kwa sababu unamwambia mtu yeyote tu bila kuangalia vigezo, unajikuta unapotezwa zaidi. Na ndio maana mtu akiwa na tatizo fulani anaona hili nimuone daktari wa aina fulani, niende hospitali ya aina fulani, kwa sababu anaona kabisa tatizo hili litatatuliwa vizuri kama atakutana na mtaalamu wa mambo hayo. Kwa Mungu atusaidie katika maisha yetu kujichunguza na kufanyia kazi maisha yetu, kugundua kitu halisi ambacho ndicho kitatutoa katika hali ngumu tunayopitia. Hebu tuombe pamoja. Mungu akusaidie kujua mzizi wa tatizo lako na ufumbuzi wake, ili uweze kupata ufumbuzi wa kudumu na uponyaji wa kudumu katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu, naomba neema yako na nguvu zako juu ya ndugu huyu kwa ambaye amesikia ujumbe huu. Msaidie katika maisha yake atambue chanzo halisi cha tatizo lake, kwa sababu amekuwa akitatua, akijaribu kutafuta ufumbuzi wa dalili, kama mtu tu ambavyo ana malaria, lakini kwa sababu hataki kupima ajue ni malaria, anajaribu kutibu zile dalili na anajikuta tatizo haliishi, na analitumia dawa nyingi sana za kushughulikia kichefuchefu, za kushughulikia kupata joto na nyingi za aina hiyo, lakini kumbe anashughulika na dalili. Msaidie, maana inawezekana hajawahi kushughulikia tatizo lake hata siku moja, lakini kupitia ujumbe huu Mungu umemkumbusha kwamba afike mahali atambue kwamba dalili hizo ni za ugonjwa gani, ili ugonjwa huo uweze kushughulikiwa na tatizo hilo kama ni la kiroho, la kiuchumi, la kimwili litatuliwe na lipate uponyaji wa kudumu. Kamponye sasa na kumpa uzima na nguvu na kutafakari maisha yake kiupya, ili aweze kupata ufumbuzi wa kudumu na kuwa huru kweli kweli.
Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.